Kinachowasumbua makafiri ni haya mambo mawili. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, fi izzatin wa shiqaqin, wako katika mambo mawili. Izza ni kule kuwa na mori wa kusema lazima sisi tuwe juu, sie tuko madarakani muda mrefu hapa, huyu kaja na fikra hii anataka sote tu bow down kwake tumtii. Haiwezekani, tutaendelea kutawala mpaka kiyama, sisi tutabaki kulinda msimamo wetu hivi hivi. Hiyo ndo izza. Hawataki kuanguka waje chini, maana wangelikubali kwamba Mungu ni mmoja na miungu yao ya masanamu si miungu halali, ilikuwa waachane nayo masanamu, na huyu ambaye ndo mmiliki aliyeibeba hii fikra ya Mungu mmoja, yeye ndo awe kiongozi kwao, wawe wanamtii. Sasa hii kibinadamu inasumbua sana. Mtu katangulia, hata kama yuko kwenye batil, lakini anasema hapa mimi kumkubalia huyu siwezi, vyovyote na iwe, lakini nitapambana naye, nitamuondosha hapa kwetu, atoke afae. Hichi ndo walichokuwa nacho. Izzatun maana yake takabburun, ni kuwa na kibri. Maana kibri tumeambiwa maana yake batarul haqi wa ghamtu nas. Kibri ni kwamba inakuja haki mbele yako, na wakati mwingine akili yako itakusukuma ukubali huu ndio ukweli, lakini ukasema nikiukubali ukweli mimi naanguka, kwa hiyo dawa yangu na kinga yangu ni ukatae. Kwa hiyo ile haki iko mbele yako, lakini wewe ukaifanyia batara, ukaikataa, na huku unaijua. Na jengine wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu, sema haiwezekani, mimi hapa ndo alwatani, nimekuja mapema, nipo kabla hapajawa mji hapa, kwa hiyo lazima mimi ndo niwe juu, wote wakuja wanifuate. Hii ndo kibri, yani unang'ang'ania jambo bila ya hoja, na ukiletewa lenye hoja unazikataa. Kwa hiyo takaburun wa mtinaun an qabuli alhaqi, ni kiburi anachokuwa nacho mtu na akawa anagoma kukubaliana na ukweli. Hiyo ndo inaitwa izza. Mtu anataka atengeneze mazingira yeye ndo awe aziz, sifa ambayo Allah mwenyewe hujisifia nayo, wallahu azizun dhu intiqam. Hawa makafiri ndivyo wanavyokuwa, hatuondoki, hatuachi, hatukubali. Ndicho wanachokifanya zama zote hizo tangu huko nyuma. Waliopelekewa mitume wote walikuwa wana mambo yao, wakakataa kushuka chini, wakatetea walionayo kwa gharama yoyote mpaka wakaangamia. Na hapa Allah ndo anatuambia hivyo. Wa asluha, asili ya neno izza, alghalabatu walqahr, ni kushinda kwa njia yoyote ile, mimi lazima nishinde, ndo maana yake. Wa minhu qawluhum, na katika matumizi ya neno hili ni maneno yao wanayosema watu, man azza bazza, ukishakuwa wewe umeshinda basi utaneemeka, utabaki na ngawira kwenye hicho ulichoshinda, wewe utakuwa juu mwenye neema. Kwa hiyo watu wanaoangalia dunia, vigezo vyote vya akhera wanavikataa, kwa sababu wanalinda dunia yao, na dunia yenyewe haina rafiki wa kudumu. Leo unayo, kesho inakukataa. Wengine wanakataliwa na dunia, umri wao bado upo, mauti hayajafika, lakini alikuwa juu akashuka chini akawa dhalili, lakini bado hayajatosha kuwa ni masomo kwa watu wakajifunza. Wanang'ang'ania ile ile tu aiza.
Yani maana yake wanakusudia man azza bazza, bimaana man ghalaba salaba. Yoyote kwenye mechi au kwenye vita anayeshinda yeye ndo anakuwa wa juu, mwenye mamlaka, mwenye maamuzi, anapokonya, anadhibiti kila kitu. Kwa hiyo watu wanataka ule ujuu, lazima mimi niwe juu. Moja hilo izzatin, na jengine washiqaqin. Makafiri wanakuwa wako kwenye tabia ya shiqaq. Shiqaq maanahu mukhalafatun wa mubayanatun. Mimi sitaki niwe na huyu, shauri lake sikubaliani nalo, na kama ninamkataa na nalikataa jambo lake, lazima mimi niwe nina mbadala, naacha hichi niwe nina hichi, kama walivyokataa wana wa Israeli kuikubali Qur'ani. Wanajua ni haki kweli inatoka kwa Allah, lakini sasa huyu anapokea wahi kutoka mbinguni. Tutashindanaje na mtu ambaye anapokea wahi? Lazima tuwe tuna kitu mbadala, kwa sababu nguvu yake itatokana na kukubalika na watu. Akiwa kuna watu nyuma yake wanamlinda, wanamwenzi, ili na sisi tuwe kama yeye, tuwe na watu watulinde, watuenzi, tuwe na kitu kitakachokuwa ni mbadala wa alichonacho yeye. Yeye anashushiwa wahi, hoja zake zimenyooka, akiziuza fikra zake kwa watu zinakubalika. Sasa sisi kitu badala ya hiki ni kipi? Allah akasema wao wakatafuta badala ya Qur'ani, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wamekataa Taurati yao, wamekataa Injili, kwa sababu hivyo vyote wangevikubali vinakubaliana na Qur'ani, vyote mwenyewe mmoja hivyo. Sasa kitu mbadala cha wahai wakafuata uchawi. Kwa hiyo uchawi ndo unawaweka mjini. Wamekataa haki, lakini ili na wao waweze kushindana na mwenye haki, wawe na nguvu ambayo angalau inakaribiana na nguvu alionayo mwenye wahi. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru ila akhiri al-aya. Kwa hiyo makafiri huwa wanatengeneza mbadala, huyu ana hiki na ili tumuweze lazima tuwe na mbadala wake, tuwe na hiki. Hiyo ndo shiqaq, wanatengeneza alternative, mbinu mbadala. Hizi ndo fikra za makafiri wote duniani tangu imeanza mpaka itakwisha. Sad wal Qur'ani dhikri, ninaiapia Qur'ani ambayo ina sharaf, ina utukufu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, lakini hawa makafiri badala ya kukubaliana na Qur'ani, wao tabia yao ni kutengeneza nguvu, wawe wako juu na watengeneze tofauti. Sisi na huyu hatutaki tufanane. Kama yeye ana akili na sisi tuna akili, kama kasoma na sisi tumesoma, kama ana namna ya kutafuta watu washabiki na sisi tutatafuta njia ya kujitengenezea washabiki. Kwa hiyo katika ulimwengu wa wanadamu wako watakaochukuliwa kwenda kulia na wako watakaochukuliwa kwenda kushoto. Kwa hiyo makafiri wanatenda ya kuwachukua watu hao au viumbe wa Allah wakawapotosha, wakawapeleka kushoto. Wanataka kufanya kwa makusudi ku create difference baina ya haki na batil, halafu tushindanishe nani zaidi, kama walivyosema katika Suratul Jinn au kwenye Suratu Maryam, fasata'lamuna ayyuna ashaddu adhaban, yani man huwa sharru makanan wa adhafu junda, Nani mwenye nafasi mbaya na mwenye majeshi dhaifu? Hiyo ilikuwa ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba walisema wanataka wamuonyeshe Muhammad kwamba katika ile eneo la Maka hana sauti na hana nguvu na katu hawezi yeye kuwa juu pale, kwa sababu wao wamejijenga vizuri, wana majeshi imara. Halafu kauli yao wakiongea kwa watu inapokelewa. Muhammad hata akisema watu hawamsikii. Walijitahidi kumbana kwa muda mrefu, miaka 13 Maka mtume hakuwa na sauti, mpaka alipofanya hijra Allah ndo akampa kule sapoti ya kukubalika alikokwenda, na akatengeneza nguvu, nako wakamfuata kutaka kumwangamiza mapema. Walijua kwa tuliomfanyia Maka Muhammad, tukimpa fursa ya kujitenga akenda mahala baidi, atajiimarisha na lazima atarudi kuja kulipiza kisasi. Ndio maana wanatayarisha njia za kwenda kumvuruga huko huko Madina aliko, asije akatengeneza nguvu akathubutu kurudi kuja kulipiza kwa yaliyofanyika. Hii ndiyo maana ya izzatin wa shiqaq. Lazima wawe aiza, na lazima jambo lao wakiliuza kwa watu lipate majority, likubalike zaidi kuliko la huyu mpinzani wao. Walikuwa wanatengeneza hiyo kitu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, ay bali alkafiruna, hawa makafiri, fi hamiyatin wa takabburin anil iman, wana ulemori wa kusema wanalinda mila yao, wako imara. Hamia ni mori wa kijahilia ule, lazima uwepo wetu ubaki na dunia ielewe, na huyu aliyekuja na fikra hawezi kutuangusha katu. Walikuwa katika hiyo hali, hamiyatin wa takabburin, wana mori na wana kibri, anil imani, kuikataa imani ambayo ndio msaada wao wa kuwafanya wafaulu baada ya kuondoka duniani. Wamekataa kupata kheri ya kwenda peponi, wakang'ang'ania kulinda ujinga wao wa kuwapeleka motoni. Wa fi khilafin wa adawatin lirasuli alayhi salam, walikuwa wamejiimarisha katika kudumisha tofauti yao na uadui walioutengeneza baina yao na mtume alayhi salam. Wamesema huyu sisi atakuwa ni adui yetu mpaka dakika ya mwisho, hatuwezi kukubaliana naye. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, ai maana yake, maana ya aya hii, bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaqin. Baidawi kasema maana yake, ma kafara man kafara bilqur'ani li khalalin wajadahu fihi, ma kafara man kafara bilqur'ani li khalalin wajadahu fihi, hakutokeapo mtu yoyote aliyeikufuru Qur'ani kwa sababu ya makosa, kasoro, mapungufu aliyoyaona kwenye Qur'ani. Akasema mwongozo huu tunaosomewa una mapungufu yale, hapa atatupeleka pabaya. Mwongozo huu tunaosomewa una kasoro hii, hii itatudhuru baadaye. Hakutokea kafiri yoyote aliyeikufuru Qur'ani kwa kuonyesha udhaifu wa Qur'ani, mapungufu ya Qur'ani, au kama kuna jambo hatarishi ndani ya Qur'ani, hakuna kafiri aliyetoa ila yoyote kwenye Qur'ani. Bali alladhina kafaru bihi, lakini hawa walioikufuru Qur'ani wameikufuru kwa hayo yaliyotajwa. Lazima sisi tubaki kuwa juu. Sasa utakuwa juu mpaka lini? Na hapa huna muda, unaondoka. Na ukiondoka unakokwenda ndo kunatakiwa hichi unachokipinga kikusaidie. We una akili kiasi gani? Walioikufuru Qur'ani fi izzatin wa shiqaqi, Kilichowaponza ni hii kutaka utukufu tu. Sisi lazima tuwe juu na lazima tutengeneze tofauti na huyu hasimu wetu. Kwa hiyo kama ana lake na sisi tutakuwa na letu, tuliboreshe, tulinogeshe, lipate majority, lisikilizwe zaidi, lishabikiwe zaidi. Hichi ndo wanachotaka. Yaani maana yake bali alladhina kafaru fi khilafin lillahi wa lirasulihi, makafiri wanachokitengeneza, wanatengeneza difference, wao watafautiane na Allah mwenye ulimwengu huu ambaye ndiye na wao aliyewaleta hapa. Wanataka watafautiane naye Allah na huyu mjumbe wake aliyemtuma. Sasa wewe umeumbwa hapa, hujajileta mwenyewe, alafu unagharamiwa, unatengeneza uadui na yule anayekugharamia, utamweza? Maana mwilini humo mna moyo, tangu siku ulipowekwa ukawa uko hai, haujasimama kufanya kazi, na hata ukiwa usingizini bado unafanya kazi tu. Hilo jambo hulimiliki mwenyewe. Lakini kwa mtu kafiri hata hili halitoshi kuwa kwake ni somo, akajiona mimi nina udhaifu, udhaifu ambao nikimuudhi anayenihudumia nitaangamia. Hili kafiri halioni, hashukuru hata kwa neema ambazo kaumbiwa nazo pia. Anavuta pumzi, anaingiza akitoa, anaingiza akitoa, na ndio uhai wake unategemea. Jambo hili halimiliki mwenyewe, yuko anayemhudumia, lakini pia anatengeneza uadui kwake aliyemhudumia au anayemhudumia. Kafiri ni mtu mbaya sana, na ndio maana Allah huwa anawaita makafiri maadui zake. Kasema Allah katika Qur'ani aya 4 sura ya 16, walaqad khalaqna al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu, yani tumemuumba kwa sababu dhaifu tu, manii tu, tone dogo tu, tukasema hili tunaumba kiumbe. Akishakuwa mtu anageuka kuwa ni hasimu wetu, anagombana na sisi wazi wazi. Kiumbe mwenye kila udhaifu hufikia mahala yeye akajiona bosi mkubwa sana, ana uwezo wa hali ya juu kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe kaja duniani hanavyo, kapewa. Yule aliyempa hivyo vitu kampa akili, kampa afya, kampa uwezo wa kufikiri, kampa mali, kampa elimu, alafu anageuka kuwa adui yake, anasema nitapambana naye, hatamuweza wapi? Walidhalika kafaru bihi, kwa sababu hii ya kutaka lazima wao wawe juu, wanafosi kitu ambacho si haki yao. Hii ndo sababu wanakuwa wao wanaikufuru haki ikija. Maana ibada ya masanamu, ingawaje sisi tunaona ni kama ujinga, mtu anakwenda kupeleka haja zake mbele ya sanamu, halafu anaambiwa ili uombe hapa inabidi utangulize sadaka kwa wazee. Wanapeleka sadaka zenye gharama kubwa, pesa taslimu, wakati mwingine wanachinja vichinjwa, wakati mwingine wanafanya mambo mengine mbalimbali. Sasa wewe unajua sanamu hili liliwekwa hapa mwaka fulani, lilinunuliwa na fulani mahala fulani, ndo kalileta hapa. Inakuwaje sanamu liwe Mungu leo? Si afadhali yule aliyelichonga basi ndo angekuwa Mungu? Lakini watu wameaminishwa hii ndo miungu yetu na miungu ya wazee wetu, na wenye haja zao wanakwenda kudhalilika kwenye miungu hiyo. Kuja kwa Uislamu na kukataza jambo lile kulikuwa kwao kuna madhara, kwa sababu ile kusimamia tu zoezi la ibada ndicho kitu kinachowaweka mjini. Wakikusanya kusanya sadaka sadaka zile watu zinawatoa kimaisha.
Sasa uje umwambie hichi kitu hakifai, anaanza anzaje? Kwa mfano, anahisi umemrejesha nyuma, hawezi kukubali, anapambana kama wanavyosema watu wa mjini, piga ua, hapo humtoi. Na atakuita we umeleta mkosi, inna tatayarna bikum, tumepatwa na nuksi kwa ujio wenu nyinyi na hichi mnachokihubiri. Wala illam tantahu, na kama hamtokoma, lanarjumannakum, tutawaua. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na itakupateni adhabu yenye kuuma kutokana nasi. Wanalinda walichonacho, hata kama washaambiwa madhara yake, hichi kitu hakina manufaa, chenye manufaa kiko huku. Wanakataa na wanapania kiume, wanaongeza nguvu na gharama ya kujiimarisha dhidi ya haki iliyoko mbele yao. Aya iliyofuata Allah asema, kam ahlakna min qablihim min qarni. Hawa watu wanajitutumua kiasi hichi Makureishi, kupambana na ukweli, kumpinga mjumbe wa Mola aliyeumba. Hawajasoma taarifa za wenzao kabla yao. Yani wanarudia kosa ambalo linakaririwa, limesimuliwa, wanasomewa, bado wanarudia kosa lile lile. Hawajifunzi kutokana na wenzao waliopita kabla yao, waliofanya kosa kama hili. Kama ahlakna min qablihim min qarni, ni umma ngapi tuliziangamiza kabla ya watu wako Muhammad. Kam ahlakna, tumeshaangamiza wangapi, min qablihim, walioishi kabla yao watu wako, min qarnin, katika umma tofauti tofauti, za zama tofauti tofauti, na wao wanasomewa taarifa hizo. Kama ahlakna kabla ahli Makkati, tumeshaangamiza mataifa mangapi kabla ya uwepo wa hili taifa lako la watu wa Maka. Min umamin kathiratin, tumeangamiza umma nyingi. Min alquruni alkhaliya, katika nyakati umma karine zilizopita. Wanasomewa habari ya watu wa Nuh, Adi, Thamud na watu wengine. Makosa yao ndo haya haya, wamepelekewa mjumbe anawaelekeza kwenye haki, haki wameikataa na wakapambana naye, hatimaye wameangamizwa. Na hawa wanarudia kosa lile lile, hawajifunzi kutokana na yaliyopita. Kama ahlakna kabla ahli Makka, tumeshaangamiza wangapi kabla ya watu wa Maka. Min umamin kathiratin, katika umma nyingi tu. Min alquruni alkhaliya, katika karine zilizopita nyuma. Likibrihim anil haqi, kosa walilolifanya mpaka wakaangamizwa ni kibri chao tu mbele ya haki. Wa muanadatihim lirusulihim, na waliangamizwa kwa sababu ya kuwafanyia jeuri mitume waliotumwa kwao. Na hawa wao wa Maka wanalirudia kosa lile. Qala Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi katika kutafsiri aya hii, wal ayatu, na aya hii, waidun li ahli Makka, haya ni makamio ya Allah kwa watu wa Maka, ala kufrihim wastikbarihim, Allah anawapa onyo baya kwa sababu ya kufuru yao na kiburi walichonacho. Bibayani ma asaba min qablihim, anawaonya Allah viumbe hawa kwa kuwabainishia yaliyowasibu watu.